Want to support our Azimio senators kwa sababu mwaka uliopita, after the Finance Committee recommending 407 billion kama pesa ambazo zinatakana zije hapa, ile timu ya Khalwale ilienda against the resolution of the Finance Committee where Khalwale is a member. This time round we have put our senators on notice, na mimi nashukuru sana our Secretary General, Mheshimiwa Sifuna na masenators wote wa Azimio kwa sababu you have lived to the devolution dream by supporting mambo ya kuongeza pesa katika magatuzi zote 47. Ukiangalia mwaka huu, we are now going to get more functions ambazo zilikuwa zinafanyiwa kule national government, especially on the matter of medical equipment service. Hiyo pesa ilikuwa inalipwa na serikali kuu, that responsibility has now been brought back to the counties. Hiyo inamaanisha we must get more money. Na Khalwale, I want to tell you, kazi ya senator is not a policeman. A senator, you are not an auditor. Mambo ya kusema umeniletea pesa shilingi milioni 980 ni uongo mtupu. The money which comes to the county, kitu ya kwanza tunafanya budget ambayo inapitishwa na our MCAs. The budget for 2023-2024 financial year ni shilingi bilioni 17, which has 13 billion shillings from the national government. Tuko na own source revenue and conditional grants. So lazima waambie watu ukweli, na kwa sababu watu wa Kakamega wanakutambua kama wewe ni mlaghai, walikuonyesha adabu mwaka wa 2017. Wetsa niwichera Mheshimiwa Oparanya mbwenye khuba governor, ukafikiria utakuwa unaoneza mambo ya uongo na urongo ili watu wakupatie kura. Watu wa Kakamega wanajua vituko zako, watu wa Kakamega wanakutambua kama jamaa mlaghai. Na ikifika mwaka wa 2027, Khalwale, nataka kuambia kwamba wembe ni ule ule. Mwisho kabisa, khubera khuli mumasika,